Kukamatwa na polisi kwa makosa fulani fulani kwa Sarju.
Sharma थी
Hii ni miaka 3 kabla ya tukio la kule Romania.
गया था, मार क्यों नहीं?
Na ni chumba maalum Setulam muongo, picha nyingi mbele yake. Au unawajua? Hapana. Alishoa.
तो फिर मारा क्यों इनको?
Sasa kwa nini ulikuwa unawaua watu wengi sana? Miaka 3 iliyopita kaua watu wengi, mnaulizwa nani amekutuma kufanya kazi hii? Juu ni jibu. Lakini machozi yanamdondoka, ajibu analia tu. Amekataa kujibu, anarudishwa tena magereza mpaka atakapokuwa tayari tena kutoa maelezo ili kesi iende mahakamani. Ushahidi haujakamilika. Basi wakati wanamchukua Sarju, wanamrudisha Singo. Wakati wanampeleka sasa magereza, alikuwa anapitishwa katika misitu fulani, anarudishwa sero, atarudishwa tena mahakamani kwa wakati mwingine tena. Alikuwa anapita karibu na misitu hii, ikamfanya akumbuke mbali. Chinokila alikuwa raia wa kawaida katika misitu kwenye kabila la The Gobati, kabila ambalo liliamua kujitenga kabisa na maisha ya kawaida ya binadamu wa kawaida. Wakaendelea kula mizizi, wanyama wa porini, wakakimbia mafuta. Kumbuka walikuwa na maisha mazuri sana, ingawa hawakuwa na hela. Walifuata desturi na utaratibu wao, wakiishi hivyo kwa amani. Lakini balaa lilimfuata huku huku kijijini, likambadilisha mavazi, tabia na kila kitu. Na leo ulimwengu unamtambua kama professional killer. Aje, mimi natamani kujua kanao pia. Tenze haya alikuwa maisha yake, nakumbuka. Lakini pia alikuwa na mdogo wake kipenzi wa kike aliitwa mashujaa wa kijiji, vijana. Alikuwa sharp wa sharp kwa matumizi ya upinde, maana ndicho kitu pekee ulichofundishwa. Kuogelea maji yenye kina kirefu. Hii ni kumbukumbu Sarju, nakumbuka. Samaki au vipi mwanangu? Twende. Michezo kilichofungwa na alishinda, watoto wanafurahi sana. Huyu ndo mdogo wake. Kaka Kangu yuko wapi? Mbona kama amezamia kwenye maji afu hajaibuka? Kaka Sarju! Nikamata samaki na mkono. Jiji. Juu dada. Dada. Alisikia mlipuko mmoja mkubwa umetokea upande wa pili, si mbali sana, kilomita kama 10 tu kutoka kijijini kwao. Waliogopa sana. Nini ni hii?
दादा
Nini tikaka?
जा सके पर
Akauliza kuna, anasema hamna chochote pale bana, mpasi kwenda kuona.
के मतलब को कच्छू नहीं।
Kuna bali tatudhuru sisi. Takriban 10 sasa. Kulikuwa kuna wachimba madini pale Jagannath City, ni katika mji wa Jagannath City, kilomita 10 tu. Kuna mji mkubwa tu unaitwa Jagannath City. Na huwezi amini, kampuni moja ya uchimbaji wa madini ikuwa
I'll talk to you guys later.
inaonekana huko mbele mbele kuna madini, kuna aina nyingine ya madini wamegundua. Sasa hayo madini waliogundua ni vipisi vya mawe ambao hao Wahindu kweli kabula fry wanawai kula napigwa na wazee, wanasema miaka zamani na kamanda wao.
बस
Siku moja akatokea vuruga ule umoja wa wanyama wa shujaa,
पूर्वजों को बचा युद्ध।
hata kumuondoa. Ulinzi na usalama ilikuwa ni kumuondoa. Kwa walienda nje tukiamini ya maisha. The Gobati wakiwa wanazidi kutunza historia na kanuni, taratibu na marabika mjini huko, wati maisha mafupi. Yuko tajiri mmoja mkubwa sana, na huyu ndo mmiliki wa migodi mingi sana na kampuni kubwa madini iko chini yake. Ni mtu mwenye hela ndefu, amepewa na serikali eneo la kuchimba madini karibu na misitu, akiwa kwenye burudani smart kabisa, kwamba kuna aina nyingine ya madini iko hela, baba anacheka tu. Party kubwa sana ni anniversary ya miaka dini Saksena. Yes, ni episodi ya kwanza tu katika mfululizo wa episodi nyingi tu ziko mbele yetu, utafurahia hadithi ya movie hii.